Asante. Kwa majina naitwa Dr. Polycarp Titus Nyengela. Mimi ni daktari wa hospitali ya Mtakatifu Joseph Ikelu. Na kwa siku ya leo tuna zoezi la upimaji wa afya ambalo ni zoezi huwa tunalifanya mara kwa mara. Ni zoezi kwa ajili ya kupima afya kwa ngazi ya jamii. Tunapima magonjwa mbalimbali ikiwemo matatizo ya figo, wingi wa lehemu au cholesterol kwenye mwili. Tunapima macho, kinywa pamoja na meno, lakini pia tunapima tezi dume kwa wanaume, matatizo ya wanawake, dalili za awali za kansa ya shingo ya kizazi pamoja na kansa ya matiti kwa wanawake, pamoja na hali ya lishe, pamoja na kiwango cha pressure au hypertension kwa kitaalamu.
Mpaka mnakuja na zoezi kama hili, mmebaini kuna changamoto gani mpaka jamii, au lengo ni nini hasa?
Kikubwa ni kwamba watu wengi wanapata haya magonjwa na ni magonjwa, asilimia kubwa ni magonjwa yasiyoambukizwa, lakini yanachangiwa na mfumo wa maisha ambapo watu wengi huwa wanagundulika na hizi changamoto wakiwa wameshachelewa sana. Watu wanakuja na shida za pressure, lakini pressure inakuta imeshakaa muda mrefu kiasi kwamba imeshaathiri moyo pamoja na figo, kwa hiyo wanafika katika hatua za mwisho ambazo matibabu yake huwa ni magumu. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa lengo kwamba watu waweze kugundulika mapema na kuweza kupata matibabu mapema zaidi.
Hatari ya magonjwa haya yasiyoambukiza endapo mtu atabaki nayo, madaktari mmegundua yanakuja kuleta shida gani licha ya kupata tu matibabu?
Hatari yake kama nilivyosema, magonjwa mengi yanakuja na athari mbalimbali. Kwa mfano, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure, haya yote yanaweza kupelekea shida mbalimbali kama shida za stroke au kiharusi. Watu wengi wanakuta ameanguka ghafla na anakuta amepata changamoto ya kiharusi. Kwa hiyo hiyo inachangiwa na vitu vingi, pressure, sukari, matatizo ya figo, yote hayo ni vitu ambavyo vinajitokeza kutokana na kutogundulika mapema kwa haya matatizo. Kumbe tukiwagundua hawa watu mapema, wanawekwa kwenye matibabu, lakini pia wanapata matibabu yaliyo sahihi na ushauri wa kitaalamu wa afya jinsi ya kuweza kuishi baada ya kugundulika na haya matatizo. Kuangalia mwitikio kwa kweli ni mkubwa, na tukiangalia awali kwa takwimu awali tuliweza kupata kama wagonjwa 400 na kitu, lakini kwa leo naona mpaka sasa hivi tumesha wasajili watu zaidi ya 300 na ni muda bado kabisa sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea tutapata watu wengi zaidi, na mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa kwa sababu nafikiri elimu zinazoendelea kutolewa katika mitandao ya kijamii, lakini pia elimu zinazotolewa kwa ngazi mbalimbali, serikali inapopambana kuweza kutoa elimu ya afya. Kwa hiyo watu ule mwitikio unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia wanapenda kufahamu afya zao na kufahamu ni nini wakifanya kutokana na vitu ambavyo wanakuwa navyo.
Mna kipi cha kuzungumza na wananchi kujijengea tabia ya kucheki afya zao kabla mambo hayajawa mabaya zaidi?
Kwa jamii wito wetu ni kwamba wao ina tabia ya kupima magonjwa mara kwa mara, kwa sababu mambo mbalimbali yanatokea, lakini mwili unakuwa hauwezi kukupa dalili zile. Unapokuja kupata dalili unakuwa umechelewa. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kupima at least kila baada ya miezi mitatu ukafanya check up ya mwili wako wote, inakuwa ni nzuri zaidi ili kuweza kutambua kama una changamoto mbalimbali na namna gani ya kuzitatua hizo changamoto ambazo mwili unakuwa umezipata.
Haya magonjwa mtu akiwahi anayapona kweli? Sukari, pressure na kadhalika.
Haya magonjwa ni magonjwa sugu kwa lugha nyingine tunayaita. Mtu ukishakuwa na tatizo la pressure hatutegemei kwamba utapewa dawa fulani ambayo itaenda kuponyesha ile tatizo la pressure moja kwa moja, au una tatizo la sukari kwamba ikaenda kuponyesha ile tatizo la sukari moja kwa moja, kwamba mwisho wa siku akasema nimepewa dawa fulani nimepona. Hapana, kuna upotoshaji mwingi unaoendelea, na ndio maana sisi tunatoa elimu sahihi kwamba mtu ukishapata haya matatizo, kwa kawaida tunakuanzishia matibabu endelevu, kwamba utapewa dawa lakini kila mwezi utahitajika kufika clinic ili daktari aweze kuangalia, je, uendelee na dawa zile zile au ubadilishiwe, dozi iendelee ile ile au ibadilishwe, na mwitikio wa mwili wako kutokana na ile madawa unayopata yapoje. Kwa hiyo kila mwezi utashauriwa uweze kufika clinic ili uweze kupata mwenendo wa matibabu yako kutokana na huo ugonjwa. Lakini hakuna dawa ambayo utapewa ambayo itakuponya. Kwa mfano matatizo kama malaria au UTI, unaweza ukapewa dawa na ikishafika ile muda fulani dawa zinakuwa umeshapona kabisa na daktari anakuambia umepona. Lakini kwa haya ambayo tunayaongelea, Kwa asilimia kubwa hauwezi ukapona moja kwa moja, lakini unapewa dawa kwa ajili ya kuweza kufanya mwili ufanye kazi katika ufanisi wake, kurekebisha ili uwe katika hali ya kawaida au kuweka kwenye control tunasema. Kuangalia mwitikio kwa kweli ni mkubwa, na tukiangalia awali kwa takwimu awali tuliweza kupata kama wagonjwa 400 na kitu, lakini kwa leo naona mpaka sasa hivi tumesha wasajili watu zaidi ya 300 na ni muda bado kabisa sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea tutapata watu wengi zaidi, na mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa kwa sababu nafikiri elimu zinazoendelea kutolewa katika mitandao ya kijamii, lakini pia elimu zinazotolewa kwa ngazi mbalimbali, serikali inapopambana kuweza kutoa elimu ya afya. Kwa hiyo watu ule mwitikio unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia wanapenda kufahamu afya zao na kufahamu ni nini wakifanya kutokana na vitu ambavyo wanakuwa navyo.
Mna kipi cha kuzungumza na wananchi kujijengea tabia ya kucheki afya zao kabla mambo hayajawa mabaya zaidi?
Kwa jamii wito wetu ni kwamba wao ina tabia ya kupima magonjwa mara kwa mara, kwa sababu mambo mbalimbali yanatokea, lakini mwili unakuwa hauwezi kukupa dalili zile. Unapokuja kupata dalili unakuwa umechelewa. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kupima at least kila baada ya miezi mitatu ukafanya check up ya mwili wako wote, inakuwa ni nzuri zaidi ili kuweza kutambua kama una changamoto mbalimbali na namna gani ya kuzitatua hizo changamoto ambazo mwili unakuwa umezipata.
Haya magonjwa mtu akiwahi anayapona kweli? Sukari, pressure na kadhalika.
Haya magonjwa ni magonjwa sugu kwa lugha nyingine tunayaita. Mtu ukishakuwa na tatizo la pressure hatutegemei kwamba utapewa dawa fulani ambayo itaenda kuponyesha ile tatizo la pressure moja kwa moja, au una tatizo la sukari kwamba ikaenda kuponyesha ile tatizo la sukari moja kwa moja, kwamba mwisho wa siku akasema nimepewa dawa fulani nimepona. Hapana, kuna upotoshaji mwingi unaoendelea, na ndio maana sisi tunatoa elimu sahihi kwamba mtu ukishapata haya matatizo, kwa kawaida tunakuanzishia matibabu endelevu, kwamba utapewa dawa lakini kila mwezi utahitajika kufika clinic ili daktari aweze kuangalia, je, uendelee na dawa zile zile au ubadilishiwe, dozi iendelee ile ile au ibadilishwe, na mwitikio wa mwili wako kutokana na ile madawa unayopata yapoje. Kwa hiyo kila mwezi utashauriwa uweze kufika clinic ili uweze kupata mwenendo wa matibabu yako kutokana na huo ugonjwa. Lakini hakuna dawa ambayo utapewa ambayo itakuponya. Kwa mfano matatizo kama malaria au UTI, unaweza ukapewa dawa na ikishafika ile muda fulani dawa zinakuwa umeshapona kabisa na daktari anakuambia umepona. Lakini kwa haya ambayo tunayaongelea, kwa asilimia kubwa hauwezi ukapona moja kwa moja, lakini unapewa dawa kwa ajili ya kuweza kufanya mwili ufanye kazi katika ufanisi wake, kurekebisha ili uwe katika hali ya kawaida au kuweka kwenye control tunasema. Kuna asilimia kubwa ya watu ambao wanapata matatizo ya viungo au kwa kitaalamu tunaita arthritis, wengi sana wanapata. Sasa visababishi vyake ni vingi, lakini pia na matibabu yake ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wengi wanakuja, na asilimia kubwa ya watu ambao tunawaona kwenye kliniki zetu za mifupa hapa hospitalini kwetu wanakuja wakiwa na maumivu ya aidha ya viungo au maumivu ya mgongo, asilimia kubwa. Kwa hiyo mojawapo inachangiwa na mtindo wa maisha, uzito uliopitiliza, lakini pia kuna wengine ambao wanakuwa wamepata matatizo ya viungo. Wengine wanakuwa na matatizo kama gauti au tambazi wanakuwa nazo ambazo zinapelekea wapate hivyo. Kwa hiyo wengi tunawaona na wanapata matibabu, lakini pia wanaanzishiwa matibabu tiba mazoezi, ambapo tuna mtaalamu wetu hapa ambaye anafanya hiyo tiba pia. Kwa hiyo huwa wanaanzishiwa dawa na matibabu mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni asilimia kubwa sana ya watu ambao tunakutana nao, sio wanawake tu.
Nini unapaswa kukifanya au tunapaswa kukifanya ili kuepuka na changamoto hizo ambazo za kuumwa viungo?
Cha kwanza, wataalamu wa mifupa wanashauri kwamba kazi unayoifanya, kuna watu wanafanya kazi ambazo zinawataka wakae muda mrefu sana. Kwa hiyo inabidi ajitahidi kwa muda fulani asimame ili aweze ku stretch viungo vyake na kuweza kuweka mwili sawa. Kwa hiyo mtu anaweza kuta amekaa toka asubuhi mpaka jioni. Cha pili, aweze kucontrol uzito wake. Kuna watu wana uzito uliopitiliza. Uzito uliopitiliza ni moja kati ya visababishi vinavyoweza kupelekea viungo kutokuweza kufanya kazi vizuri na msuguano wa viungo ambao unapelekea maumivu makali. Kwa hiyo kubadilisha mtindo wa maisha, kupunguza uzito, lakini pia kujenga tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Sio kila zoezi, lakini ndio maana huwa tunashauri kuna wataalamu hapo wanakuelekeza ufanye zoezi gani kutokana na hali yako ambayo unayo.
Kwa majina mimi naitwa John Jacob Mlowe, mkazi wa kijiji cha Irunda. Taarifa hizo nimezipata kwa njia ya redio.
Kwamba kutakuwa na huduma ya kupima ya upimaji wa maradhi mbalimbali kwenye hospitali yetu hapa ya Ikelu ya St.Joseph. Baada ya kupata taarifa hizo, leo asubuhi nimedamka kuja hapa. Nilipofika hapa nimekutana na wahusika. Anyway, mpaka saa hizi nimeshachukuliwa vipimo vya damu, nasubiri majibu ili niweze kuona kama nina tatizo mwilini niweze kuyashughulikia au kuyatibu. Ni vizuri ili mtu ujue homa au maradhi ulionayo mapema ili uweze kujitibia kuliko kaacha maradhi mpaka yakawa sugu. Nasema kwa hili iwe ni tuwaombe waendelee kuwafadhili kwa hao wafadhili wanaokuja au hospitali inavyowaomba watu wale wasaidie kwa ajili ya vipimo, itakuwa ni bora hili jambo liwe ni endelevu, lisiwe la siku mbili tatu. Kama hivi mimi nafikiri leo mimi nakuja kwa mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo ingekuwa mwendelezo. Najua watu wanaogopa gharama. Bora ujue unaumwa nini, unaweza ukatafuta hela kwa taratibu, kuliko mtu anaumwa tayari lakini anaogopa kipimo tu hela.
Mimi naitwa Edmund Afrika Mkongwa, mkazi wa Igominyi Njombe.
Mkazi wa wapi?
Yaani ambao hawana desturi ya kupima, mara nyingi wajitume. Usipopima afya yako unapoteza wakati wako. Unaweza ukafa kwa kutokujua unaumwa nini. Lakini ukishajua unaumwa nini, wakati wote unaweza kusema kwamba nikatafuta dawa fulani au niende hospitali gani inaweza kunisaidia.
Ambonise Isaya Mtivike,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Mtwango Mtoni Nganga. Kila nitakapofanya kazi naona naumwa, miguu inauma. Kwa hiyo tuliposikia wanatangaza wanasema twende Asante Joseph huku tuje tupime, ndio tumekuja kwa hospitali hii. Natoa huduma kwa kwamba wenda ikawa wenzetu wabarikiwe tu, wazo aliloliwaza, pengine tutakuwa tumejificha na si wazee tukawa tuna virusi vya ukimwi.